Jambo la nne nilizungumza kuhusu elimu. Yaani leo baada ya miaka 50 watoto wetu wanafeli. Waziri mkuu na serikali yake eti hawajui sababu ya watoto kufeli, wanaunda tume. Kama kweli wewe ni waziri mkuu na ni serikali, hujajua sababu ya watoto kufeli mpaka uunde tume, hustahili kuwa waziri mkuu. Alafu cha aibu zaidi, mwaka 2011 waliunda tume. Waliunda tume ya sababu za kufeli wa vijana wa form 4 mwaka 2010. Ripoti ikaandikwa, haijawahi kuwekwa hadharani. Tumeiweka hadharani bungeni juzi. Nikamuuliza Pinda, hii ripoti imetoka kwa nani? Ni ripoti imeandikwa na watu wa TAMISEMI na Wizara ya Elimu. Dibaji ya ripoti ile amesaini Waziri Shukuru Kawambwa. Sasa leo mmeunda tume nyingine ya kutumia fedha nyingine za Watanzania kufanya jambo lile lile ambalo ripoti yake hamjaiweka public. Wabunge wa CCM magamba yale yanashangaa. Wanasema hiyo ripoti labda Mbowe ameforge. Mpaka kwenye mtandao tumeweka ripoti. Tume ile imependekeza mambo 27. Tume ile imependekeza mambo 27 ya kufanya ili kuweza kunusuru elimu ya Tanzania. Niwaambie mambo hayo? Naomba mfuko wako. Ndugu wanahabari, CHADEMA amesema katibu mkuu ni chama makini. Tunapozungumza jambo tunakuwa na uhakika wa tunachokizungumza, tunazungumza kwa data. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi na Ofisi ya Waziri Mkuu, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa. Taarifa ya utafiti kuhusu kushuka kwa kiwango cha ufaulu wa mitihani wa taifa wa kidato cha 4 mwaka 2010. Timu iliyoundwa kufanya utafiti huu ni ya serikali. Washiriki ni kina nani? Kuna mtu anaitwa Francis Liboi wa ofisi ya Waziri Mkuu TAMISEMI, ndio alikuwa mwenyekiti. Aliyekuwa katibu anaitwa Lawrence John Sanga wa Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi. Wengine ni Fred Davidson Shichizia, Abdalla Shabani Ngodu, Hadija Mchata Majid, Paulina Jackson Mkoma, Elia Kalonzo Kibga, Paulina Mbena Mkwama kutoka TAMISEMI, au wengine ni Wizara ya Elimu, Makoye Wengeleza kutoka TET, Edwin Simon Haule kutoka NECTA. Na hawa waliunda kazi hii na wakaandika ripoti yao. Sasa mimi nisome pale mwishoni tu ushauri wao. Niwasomee mapendekezo. Kutokana na taarifa za utafiti, kuna mapungufu na changamoto mbalimbali zilizoathiri kiwango cha ufaulu wa mtihani wa kidato cha 4 mwaka 2010. Mapendekezo muhimu yametolewa ambayo yanaweza kutekelezwa kwa muda mfupi, muda wa kati na muda mrefu. Mapendekezo. Kwanza, uteuzi wa viongozi mbalimbali wa kielimu uzingatie uzoefu, utaalamu, uwezo, uadilifu na uwajibikaji. Aidha, nafasi za uongozi zilizoachwa wazi zijazwe na zisikasimiwe kwa muda mrefu ili kuimarisha usimamizi na uendeshaji wa elimu. Pili, maamuzi yanayohusu masuala ya elimu yafanye kwa kuzingatia utaalamu, tathmini na tafiti za kisayansi ili kuleta ufanisi katika utekelezaji wa mipango ya utoaji wa elimu. Tatu, bajeti ya elimu iongezwe Na izingatie vipaumbele katika sekta ya elimu ili kutatua changamoto zilizopo. 4. Chombo cha kusimamia taaluma ya ualimu, Teachers Professional Board, kianzishwe kwa lengo la kushughulikia viwango vya taaluma, maadili, utendaji na haki za walimu ili kulinda hadhi ya kazi ya ualimu na kuhakikisha kuwa inakidhi malengo yaliyokusudiwa. Utaratibu wa motisha kwa walimu unaoendana na uzito wa kazi, wadhifa na ugumu wa mazingira anapofanyia kazi uandaliwe na utekelezwe ipasavyo. 5. Wanafunzi wanaofeli katika mitihani ya kidato cha 4 wahimizwe kufanya mitihani ya marudio kama watahiniwa binafsi ili wapate sifa ya kujiendeleza kitaaluma na kitaalamu. 6. Vyuo vya ufundi stadi kama vile VETA vipanuliwe ili kuwawezesha wahitimu wa kidato cha 4 wanaopenda kujiunga na vyuo hivyo kujiunga na kupata ujuzi na stadi za kuwawezesha kuajiriwa na kuajiri. 7. Walimu wenye sifa wasambazwe kwa usawa kwa kuzingatia mahitaji katika shule zao. Pia programu za mafunzo zisizoathiri ikama ya walimu katika kila shule ziandaliwe. 8. Matumizi ya teknolojia ya habari na mawasiliano TEHAMA katika mchakato wa ufundishaji na ujifunzaji yaimarishwe. 9. Usajili wa vyuo na shule za serikali na zisizo za serikali uzingatie vigezo vinavyotakiwa. 10. Walimu wawapime wanafunzi kwa kuwapa mazoezi endelezi CA yenye uhalisia. Pia alama za CA zitumike katika mtihani wa taifa wa kidato cha 4 kama ilivyoelekezwa katika mwongozo wa mazoezi endelezi. 11. Utungaji na uhakiki wa mitihani ya taifa uboreshwe na uzingatie mitaala inayotekelezwa. 12. Adhabu katika upangaji wa madaraja inayomshusha mtahiniwa hadi daraja la 3 baada ya kufeli mojawapo ya masomo ya msingi au mchepuo iondolewe ili kila mtahiniwa apate daraja linalolingana na kiwango chake cha ufaulu. 13. Hadhi ya mtihani wa taifa wa kidato cha pili irudishwe ili utumike kuchuja wanafunzi. Aidha, wanafunzi wasiokuwa na uwezo wapatiwe masomo ya ziada. 14. Mfumo rasmi wa kupata gredi katika mitihani ya shule za taifa unaofahamika kwa wadau wote wa elimu utayarishwe na kutumika kikamilifu ili kuleta haki kwa watahiniwa. 15. Wasahihishaji wa mitihani ya taifa walipwe posho ya kujikimu kwa sababu ni haki ya mwajiriwa na kwa serikali. 16. Mafunzo kamilishi kuhusu dhana ya mitaala inayozingatia ujuzi yaandaliwe na kutekelezwa kwa walimu na wakaguzi wote. Aidha, mafunzo maalum kuhusu dhana ya mitaala inayozingatia ujuzi yaandaliwe na kutekelezwa kwa maafisa mitaala na maafisa mitihani ili kuwajengea uwezo. Yako 27. Niendelee kusoma yote? Inatosha. Waheshimiwa ndugu zangu wanachadema, serikali ina taarifa kuhusu mambo ya elimu, wanakwenda kuunda tume nyingine, wakati tume hii iliyotoa utafiti huu hawajawahi kuifanyia kazi. Mimi naomba nizungumze jambo la mwisho kuhusiana na Dodoma. Bunge Dodoma limekuwa kijiwe cha mipasho. Mara zote tumemtaka spika wa bunge aone kwamba bunge linaendeshwa kwa kanuni na sio linaendeshwa kwa matakwa ya kiitikadi. Sisi kama Chadema ndani ya bunge tutaendelea kupigania haki za taifa hili. Wabunge wetu wataendelea kushirikiana na mtu yeyote anayefikiria kwamba kuna sababu ya kufanya kazi kwa pamoja kwa sababu ya mustakabali mwema wa nchi yetu. Hatutaogopa vitisho vya spika, hatutaogopa vitisho vya naibu spika. Tukizidiwa ndani ya bunge tutakomaa, tukizidiwa ndani ya bunge tutatoka kwa wananchi, na tuna hakika wananchi wanatuelewa. Tunapenda kuambia CCM, kama wanafikiri kununua viongozi wa Chadema na kuwatumia makada wa zamani wa Chadema kujaribu kupandikiza chuki na kufanya propaganda kwa jamii itafifisha nguvu ya Chadema, wamepotea njia. Chadema tunajipanga upya, tunajiimarisha upya katika vitongoji na vijiji vyetu, tunajiimarisha katika safu ya chini kabisa katika chama chetu, na hakika tutawashangaza Chama cha Mapinduzi kuanzia mwisho wa mwaka huu. Naomba nimalize mambo ya bunge, nirudi mambo ya kanda. Ndugu wanachadema, nizungumze kwa kifupi mambo ya kanda, mengine nitazungumza katikati ya mafunzo yetu ili waandishi wa habari waweze kupata fursa ya kwenda kufanya kazi zao. Kwa miaka 20 Chama hiki tulikiongoza kutokea Dar es Salaam, kwa maana Dar es Salaam ndio ilikuwa makao makuu ya chama chetu. Imefanyika kazi kubwa kwa miaka 20, na baada ya miaka 20 Chadema tuna hakika sasa chama hiki kina nafasi, kina uwezo wa kwenda chini, na sasa hatustahili tena kuendelea kurundika mamlaka yote ya kukiongoza chama hiki makao makuu Dar es Salaam. Lazima tupeleke mamlaka ya kukiongoza chama chetu kwa watu ambao ni wananchi katika maeneo yao. Viongozi mbalimbali ndani ya chama hiki walifanya kazi kubwa ya kukijenga Chadema. Awamu ya kwanza ya Mheshimiwa Mtei ilifanya kazi kubwa ya kuanzisha chama hiki. Kazi ile ikaendelezwa na awamu ya pili ya Mheshimiwa Bob Makame. Mimi kama awamu ya tatu ya uongozi, kama nikiwa kiongozi wa tatu katika chama hiki, naamini kwa kushirikiana na wenzangu tumefanya kazi kubwa, na sasa tuna haki ya kushusha chama hiki kikajiimarishe zaidi chini. Kwa muda wote huu mipango yetu ya chama ilibuniwa kutoka taifa, na Tanzania ni taifa kubwa sana. Ukifanya kazi ya siasa kuanzia Mtwara mpaka Kagera ndio utajua ukubwa wa nchi yetu. Kwa ukubwa wa nchi yetu, tunaamini katika chama chetu kwamba tunastahili kufikiria upya kuhusu sera ya utawala wa taifa hili. Na sera mojawapo muhimu upande wa Chadema ni sera ya majimbo. Na tumesema kwa sababu tunakusudia kuweka utawala wa kiserikali wa majimbo, lazima tuanze ndani ya chama chetu kuigawa nchi yetu katika maeneo kadha wa kadha, ili kuwapa fursa viongozi wengine ambao wako kwa maelfu katika nchi wenye uwezo wa kuongoza wapate nafasi ya kuongoza na kubuni maisha yao wenyewe. Dhana kwamba Chadema mtu pekee anafaa kuongoza ni Mbowe ni dhana imepitwa na wakati. Dhana ya Chadema kwamba mtu pekee anafaa kuongoza ni Dr. Slaa imepitwa na wakati. Miongoni mwenu, miongoni mwetu wako Watanzania wengi wana uwezo wa kuwa viongozi. Tunajenga mfumo shirikishi, mfumo ambao utatoa fursa kwa kila mwenye nia njema na nchi yetu ataweza kushiriki uongozi wa Chadema. Tukajenga Chadema chama chenye watu wanaojiamini. Ndugu zangu wa Dar es Salaam na Pwani, tayari tumeshazindua kanda ya Ziwa Magharibi. Kanda ya Ziwa Magharibi ni kanda ambayo inahusisha mikoa ya Kagera, mkoa wa Geita na mkoa wa Mwanza. Tumezindua kanda ya Ziwa Mashariki, mkoa wa Simiyu, mkoa wa Shinyanga na mkoa wa Mara. Tumezindua kanda ya Kaskazini. Kanda ya Kaskazini ni mkoa wa Kilimanjaro, mkoa wa Tanga, mkoa wa Arusha na mkoa wa Manyara. Wiki iliyopita nimezindua tena, siku chache zilizopita nimezindua kanda ya Nyanda za Juu Kusini. Huu ni mkoa wa Rukwa, mkoa wa Mbeya, mkoa wa Njombe na mkoa wa Iringa. Leo tunazindua mkoa wa Dar es Salaam ambapo kuna kanda maalum hii ya Dar es Salaam, kwa maana mkoa wa Kinondoni, mkoa wa Ilala, mkoa wa Temeke na mkoa wa Pwani. Baada ya hapa, wiki ijayo tutazindua kanda ya kati ambayo itakuwa na mikoa ya Singida, Dodoma na Morogoro. Kisha wiki inayofuata tutazindua kanda ya magharibi ambayo ina mikoa ya Kigoma, Katavi na Tabora. Na kanda ya mwisho tutazindua kanda ya kusini ambayo ina mkoa wa Ruvuma, mkoa wa Mtwara na mkoa wa Lindi. Baada ya hapo tutakwenda Zanzibar kugundua kanda ya Pemba na tutamalizia kanda ya Unguja. Kanda 10. Maana ya hizi kanda ni nini kwa kifupi sana ndugu zangu wana Dar es Salaam? Kama nilivyosema, kwa muda mrefu tulijenga chama kutoka makao makuu. Na hawa jamaa zetu wakitaka kukikabili Chadema wanamwangalia Mbowe yuko wapi, wanamwangalia Slaa yuko wapi na viongozi wenzetu wa makao makuu. Sasa hivi tumesema tupanue mapambano. Badala ya mapambano yote kuanzia makao makuu, mapambano sasa yaanzie kwenye kila kanda. Kwa hiyo kama tuna kanda 10, na maana wakati wote tutakuwa tunafanya kazi kwenye kanda 10. Sasa kama polisi watakabiliana na kanda 10, watakabiliana na kanda 10 kweli kweli. Peoples. Maana yake ni nini? Tunashusha madaraka sio tu kwenye kanda, tunashusha uongozi wa chama kwenye misingi kabisa kule chini. Ndugu zangu wa Dar es Salaam na Pwani, mkoa wa Dar es Salaam una majimbo 8 ya uchaguzi. Mkoa wa Pwani una majimbo 9 ya uchaguzi. Lakini katika majimbo haya kuna kata 90 katika mkoa wa Dar es Salaam na kuna kata 112 katika mkoa wa Pwani. Kuna mitaa 448 katika mkoa wa Dar es Salaam. Lakini katika mkoa wa Pwani, kwa sababu zaidi maeneo mengi ni vijijini, wale wana vijiji vingi zaidi wana vijiji 421 Na mitaa yao ni michache, ni mitaa 53 kwa ajili ya makao makuu ya Kibaha.